In a lot of ways, it's kind of like a Fitbit in your skull with tiny wires.
Huyu bilionea mwenye tamaa za kuitawala sayari ya Mars, kufanya mapinduzi ya sekta za usafirishaji kwa kutumia teknolojia ya umeme katika magari ya kifahari, sasa amegeukia ubongo wa binadamu. Eti anataka kutengeneza kifaa kitakachowekwa ndani ya ubongo wa mwanadamu na kikamwezesha kutumia kompyuta na vifaa vyote vya kidijitali bila kuvigusa, yaani ataviendesha kwa mawazo tu, navyo vitamtii. Hii ni stori ya bilionea Elon Musk na kampuni yake ya Neuralink, kampuni iliyoamua kufunga safari ya kuvunja mipaka ya kisayansi na ukomo wa mwanadamu kufikiri.
Elon Musk is saying his Neuralink company has successfully implanted one of its wireless brain chips in a human for the first time.
Elon Musk's Neuralink is straight out of Black Mirror, with the goal of allowing you to send a text with just your thoughts.
This year, the company plans to test on human subjects. But when it does, what would this major step mean for brain implant science?
Human trials have begun in the United States of an experimental brain implant developed by a company founded by Elon Musk.
Heka heka hizi zinaanzia mwaka 2016 bilionea Elon Musk alipoamua kukusanya kundi la watu ambao aliamini kuwa angeweza kufanya nao kazi ambayo baadaye itakuja kubadili mustakabali wa teknolojia ya dunia nzima. Hapo aliwaita mainjinia na wanasayansi na jumla yao wakawa 7. Tangu hapo Elon Musk aliendelea kuajiri wataalamu na wanasayansi wabobezi wa mifumo ya neva, biochemistry na robotics mpaka kufikia waajiriwa 90 kutoka katika vyuo vikuu tofauti tofauti. Na ili kuipa nguvu zaidi kampuni hiyo, ilipofika Julai 2019 ilipokea fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 150, ambapo dola milioni 100 zikiwa zimetoka mfukoni mwa Elon Musk mwenyewe. Katika kipindi hiki chote, kampuni hii haikuweka hadharani dhumuni la kuanzishwa kwake. Uwepo wake ulibaki kiza kinene mbele ya umma, na ili kulinda taarifa zao, kila walipoulizwa kuhusu shughuli ya kampuni hii walipindisha ukweli, na mara nyingine walijibu kampuni yao inajihusisha na kutengeneza kifaa kidogo kama sindano ambacho kitaweza kuingiza nyuzi nyembamba zenye ukubwa wa kipimo cha micrometa 4 hadi 6 ndani ya ubongo wa panya wa maabara. Mtazamaji, micrometa ni kipimo kidogo zaidi ya mita. Hata hivyo, majibu hayakuweza kubadili mtazamo wa watu. Bado makundi mengi ya haki za wanyama na binadamu waliendelea kuisakama kampuni ya Neuralink wakiishutumu kwa majaribio hayo wanayoyafanya yanavunja haki za wanyama. Lakini wanasheria wa kampuni hii ni wajuzi wa sheria kweli kweli. Hawakuwahi kushindwa kesi wala kukosa jibu la kulifikisha ili kujisafisha. Lakini mficha uchi hazai. Ilipofika Januari 2017, kampuni ya Neuralink ilijitokeza tena hadharani na kusema kwamba imeamua kujikita katika kutengeneza kifaa ambacho kingesaidia kutibu magonjwa ya ubongo ndani ya muda mfupi. Na bila aibu, Elon Musk mwenyewe akagongelea msumari uzushi huo kwa kusema kwamba mawazo hayo ameyatoa katika kitabu kiitwacho The Culture kilichoandikwa na Lynne M. Banks. Bwana Elon Musk aliyasema maneno haya hadharani akijaribu kuficha ukweli wa kwamba kampuni hiyo inalenga kuvumbua kifaa ambacho ikiwa kitafanikiwa, basi kifaa hicho kitakuwa na uwezo zaidi ya virtual reality, ila kitaendana sambamba na artificial intelligence. Gunduzi nyingi za kisayansi kabla ya kufanya jaribio lake kwa mwanadamu, basi huanza kwa wanyama fulani fulani ambao nasaba zao huendana au hukaribiana na binadamu kwa kiasi kikubwa. Zipo taarifa ambazo zinaonyesha wazi kuwa Elon Musk na wenzake walikuwa wakifanya majaribio ya kuingiza kifaa kidogo walichokiita neurochip ndani ya ubongo wa mnyama ili kuweza kuona uwezekano wa mnyama huyo kuendesha mfumo wa kompyuta kwa kutumia sensa za ubongo bila kushika mouse ya kompyuta. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2020, majaribio mengi ya namna hiyo kwa wanyama tofauti tofauti yalikuwa yakifanywa na kampuni hii, huku wakishirikiana na kampuni ya mifugo iliyofahamika kama UC Davis, ambayo ndio ilikuwa ikiwapatia wanyama ambao wangetumika katika majaribio haya ya kisayansi. Na inasemekana kwamba mpaka kufikia 2020 tayari kampuni ya UC Davis ilishawapatia wanasayansi wa Elon Musk nyani wapatao 23, ambapo kati ya nyani hao 15 walikufa kutokana na kushindwa kuhimili majaribio haya na wengine wakibaki na majeraha yaliyotokana na sajari za kupasuliwa ubongo ili kuingiza chipu hii.
Wanyama wengine walibaki na makovu ya vidonda na msongo wa mawazo. Japo kati ya haya yote yanayosadikiwa kutokea, kampuni hii bila huruma imekana kuhusika. Mwaka 2022, jinamizi la mashtaka halikucheza mbali na kampuni ya Neuralink. Physician Committee for Responsible Medicine PCRM, kampuni inayohusika na kusimamia haki za wanyama, waliishitaki kampuni ya Neuralink kwa madai ya kwamba majaribio ya kisayansi yaliyokuwa yakifanywa yalikiuka haki za wanyama na kusababishia matatizo kwa wanyama waliokuwa wamehusika katika majaribio hayo. Hata hivyo, Februari 2022, CEO wa kampuni ya Neuralink Bwana Jared Birchall alijitokeza hadharani na kusema kwamba hakuna nyani aliyekufa wala kuumizwa na majaribio ambayo yalikuwa yamefanywa. Siku chache baadaye, mtandao wa Reuters ukatoa ripoti za ndani kuwa kampuni ya Neuralink ipo katika uchunguzi chini ya United States Department of Agriculture USDA dhidi ya madai ya ukiukwaji wa haki za wanyama. Lakini watu wenye pesa wanajua kuficha maovu yao. Uchunguzi uliofanywa na USDA haukuweza kufua dafu wala kung'amua taarifa zozote ambazo zingeweza kuidondosha kampuni ya Neuralink, na hivyo bado ikaendelea kuwa huru na shughuli zake zikashika kasi maradufu. Vipo vyanzo vya habari ambavyo vinasema kwamba baadhi ya majaribio yalienda vibaya kutokana na presha ambayo Bwana Elon Musk aliweka kwa wafanyakazi wake ya kuhitaji majibu na matokeo ya haraka ya kuona viumbe hao wakiendesha mifumo ya kompyuta kwa kutumia akili zao. Baada ya majaribio ya wanyama kufanikiwa, Bwana Musk alihitaji kujihakikishia ufanisi wa kifaa chake kitakavyoweza kufanya kazi katika ubongo wa binadamu, ukizingatia hilo ndilo lilikuwa lengo kuu tangu kuanzishwa kwa Neuralink. Sasa, ili uchunguzi wa kisayansi upate kibali kufanya majaribio katika mwili wa binadamu, lazima upate kibali kutoka kwa mamlaka ya chakula na dawa, US Food and Drug Administration FDA. Hivyo ilipofika Mei 2023, FDA walitoa kibali kilichomruhusu Elon Musk na kampuni yake ya Neuralink kufanya jaribio la kwanza la kupandikiza kifaa cha kompyuta ndani ya ubongo wa binadamu. Hatua hii ilifuatiwa baada ya kukataliwa kwa ombi hilo mwaka 2022. Septemba 2023, Neuralink ilifungua ukurasa mpya wa majaribio yake, majaribio katika ubongo wa binadamu na sio tena ubongo wa wanyama. Kwanza iliwachukua watu wenye ugonjwa wa quadriplegia, yani ugonjwa unaoathiri neva zilizopo sehemu ya shingo pamoja na uti wa mgongo, ambapo mgonjwa anakosa uwezo wa kufanya mjongeo wa baadhi ya viungo vya mwili ikiwemo mikono na miguu yake. Hatua hii ilifikiwa ili ikiwa jaribio la kuwaweka chipu wanadamu litafanikiwa, basi watu ambao hawana uwezo wa kutumia kompyuta kutokana na ulemavu wa viungo, hao ndio wawe wa kipaumbele katika kufaidika nayo. Januari 29, 2024, Elon Musk alisimama kifua mbele kutangaza kuwa jaribio la kuweka chipu ndani ya ubongo wa binadamu limefanikiwa, lakini kampuni hii haikuweka bayana hatua zilizotumika kufanya hivyo wala taarifa zozote nyeti kuhusiana na jaribio hili. Mwezi mmoja baadaye, Elon Musk na timu yake ya wanasayansi walitangaza tena kuwa binadamu aliyefanyiwa jaribio la kupandikizwa chip kwenye ubongo wake sasa anaweza kuendesha mfumo wa kompyuta bila kutumia mouse au kipanya, yaani anatumia mawazo tu. Lakini kauli hii ilisema kwa wepesi sana na haikuwa na ushahidi wowote wa hayo maelezo, jambo ambalo limewaacha watu wengi midomo wazi, huku wakijiuliza ni kweli au anatuuza tu. Kama umeipenda simulizi hii na umeona kuwa inakupa elimu na burudani, basi na kuomba ujiunge nasi katika chaneli hii kwa kusubscribe na kutana on notification ili maudhui yetu mengine ya kufikie moja kwa moja, na pia usisahau kulike hapo chini kisha weka comment yako hashtag la familia, nami nitakujibu. Ugunduzi mkubwa kama huu kuusema waziwazi bila kuwa na shahidi zozote za kuupa nguvu ni sawa na kuifanya kazi ya abunuwasi tu kukata tawi alilokalia. Watu wengi siku hizi ni wasomi na wanajua kupambanua mambo. Wanazuoni wengi walibisha hodi katika ofisi zenye mamlaka wakitaka Elon Musk achukuliwe hatua kwa kosa la kuudanganya umma. Wengine wamechapisha waraka unaotoa maelezo ya kupinga ugunduzi huo.
Mfano, wanasayansi kutoka katika chuo cha Manchester Institute of Technology MIT wametoa maoni yao na kusema kwamba jaribio hilo ni uvumi tu unaolenga kuipa hamasa jamii, ila teknolojia hiyo bado haijafikiwa. Andrew Jackson, profesa wa mifumo ya neva kutoka katika chuo kikuu cha Newcastle, alipohojiwa na BBC kuhusu ugunduzi wa bwana Elon Musk, yeye alijibu ya kwamba sidhani kama kuna jambo lolote la maana katika ugunduzi huo, ni uzushi tu.